Na tunafurahianga.
Godfrey Njoroge Kagondu. Sana hapa wananielewa, wananiita Pastor Kagondu, wengine wananiita Pastor wa Walevi, wengine wananiita Pastor wa Mututho, but hiyo majina yote ni sawa, kwa sababu inalingana na wale watu ambao mimi nashughulikia. Sababu nilianza, mimi ni mwinjilisti na nimeenda kutafuta mioyo karibu kila pahali pote pa Kenya. Lakini siku moja nilipokuwa najiandaa kwenda kuhubiri huko Turkana, nikaenda, lakini siku hiyo nilipoangalia watu wengi ambao wamejaa Kiambu, nikafikiria ni vyema hata kama naendea mioyo mbali sana mpaka Rwanda, Tanzania, nikaangalia wale watu ambao wako karibu na mimi, hata kama hatuna kile ambacho kinaweza vutia wengi, kanisa kubwa, hema, viti, tuko hapa na tunatosheka, kwa sababu despite ile vile hali ilivyo, kile changu muhimu sio manyumba, sio viti, sio magari, sio watu wengi, ni hawa wachache vile walivyo. Nafsi yangu na roho yangu inawapenda kwa njia ya kipekee. And so I am settled in this ministry, reaching out to the alcoholics and the drugs addicts. Tunajua ya kwamba sio kupenda kwao. Tunajua is a sickness like any other. Ni kama yule ako na ukimwi, yule ambaye ako na saratani. Nao wengi wao wanajaribu wapendavyo, lakini they need more, they need support. Wanahitaji wapendwe, kwa sababu lazima upende mtu ili umfikie. Mimi huwa nakuja nakaa kama mlevi, hata kama mimi sijawahi onja duniani, lakini sio lazima nionje. Naona kile yale mambo ambayo pombe inafanya, na kwa hivyo mimi nakuja, tunachanganyika na wao. Wao ni marafiki wangu zaidi, wao ni watu watiifu. Sasa tunawapanga vizuri na waletea counselors, watu ambao watawaongelesha.
Mubango to lift us. Part of his assignment amongst ourselves is to lift us to the place of honor, to the place of increase, to the place of responsibility, to the place of respect.
Magĩthiĩ na report na magĩtwara report.
Kutoka huo wakati nimeona kumebadilika. Wengi hata wakikuja walikuwa naanguka na viti, wengine hata hakuwa anajijua ako wapi, lakini naona Bwana amefanya kitu juu wengi wamebadilika. Hata mimi nilikuwa natumia hata tobacco, nilikuwa natumia sigara, nilikuwa natumia hata bangi, lakini wakati nilianza kusikia hii mambo ya Biblia, mimi nikabadilika, nikaona afadhali kufuata Mungu. Na kama leo nimeamua niokoke. Leo nimeombewa na pastor na nikaokoka. Nikaona afadhali nikae na huyo Mungu maisha yangu yote yenye imebaki. Ndio hata kama ni wale wako nyuma yangu, itakuwa ni kuwapasha hiyo habari njema ya Mungu, ndio hata wao waokoke. Hii niko sawa, hata vile hapa tunakunywanga supu na nini. Pastor akifanya hivyo, sio ati ni vile hatukunywangi supu. Ni vile tuachane na Kenya tunatumia.
Hata pasta wetu anatuambianga jichomoeni na supu, wachana nako kadhuringwi, wachana nako. Natuchomwanga na supu hapa na mkate, unakunywa unasikia poa.
Kunywa pombe, but saa hii nimerekebisha, nimepunguza. So si kama venye nilikuwa nakunywa mbeleni, mpaka najishindwa yani. Saa hii niko fiti.
Sasa
Maisha yangu inaendelea poa nikiwa hapa. Saa hii kila wakati najaribu kujicontrol sana. Na hii church juu tunasoma na watu wenye tunasikizana. Unajua kuna kwingine ukienda church unaonekana tu ukiwa mlevi, so hata unatengwa, unashindwa kukuja laini. So hapa pastor wetu anatu understand, anatushika venye tuko.